Tushirikiane, tujenge nyumba za ibada, tukutane wote. Kwani mchungaji, wanaoingia hapa ni kabila gani?
Ni makabila yote.
Makabila yote. Na mimi nimpongeze mchungaji hapa ambaye ni katibu wetu wa Baraza la Amani na viongozi wa dini. Amekuwa anafanya kazi nzuri sana. Na salamu yenu hii ambayo ni dini mbalimbali, mnaitikaje?
Upendo, haki na amani.
Mnaitikaje?
Upendo, haki na amani.
Sasa naombeni leo na mimi niongeze kidogo. Nikisema makabila mbalimbali, semeni upendo, haki na amani. Makabila mbalimbali,
Upendo, haki na amani.
Wakulima na wafugaji,
Upendo, haki na amani.
Tukisimama hivyo, Mwenyezi Mungu ataibariki Kiteto sana. Wangapi wanalima hapa? Nyosheni mikono. Haya, wangapi wanafuga hapa? Wote. Hakuna kabila moja linafanya kilimo, si kweli? Wala hakuna kabila moja linafuga, si kweli? Wamasai wanafuga, Wagogo wanafuga, Wanguu wanafuga, Warangi wanafuga, Wakamba wanafuga, wala Wasunya, Wakaguu wanafuga, kila mtu anafuga. Sasa siku moja mimi najiuliza, hii ya Kiteto ya kuitwa ugomvi wa wakulima na wafugaji, mkulima nani na mfugaji nani? Eti wazee ni wote, si ndio? Haya, kulikuwa na shida kubwa hapa, watu wanaingiza ng'ombe kwenye mashamba. Halafu kulikuwa na shida nyingine hapa, watu wanalima maeneo ya mifugo. Sasa amani ya mkulima ni pale ambapo mifugo ina sehemu ya kula majani, si ni kweli? Na salama ya mfugaji ni pale ambapo mashamba hayako kwenye maeneo ya mifugo, si ni kweli? Kwamba wanaofuga wakifuga hapa, wanaolima wakilima hapa, tukaweka mipango mizuri, hakuna vurugu, si ndio? Si ndio ndugu zangu? Kwa hivyo tunataka Kiteto ya upendo, Kiteto ya watu wenye dini, watu wenye dini zao mbalimbali, tukidumisha amani, upendo, mshikamano. Tutaweza kupambana na wale moja moja wanaoharibu upendo, amani na mshikamano wetu. Lakini hakuna kosa la jumla hivi. Haiwezekani tukasema wafugaji wanaingiza ng'ombe mashamba, ni wafugaji wote? Ama tukasema wakulima wanalima maeneo ya mifugo, ni wakulima wote? Simseme Ole Kaita anaingiza ng'ombe mashambani ili tumkamate Ole Kaita huyo tumpeleke polisi. Mseme rafiki yangu si mbwana hapo. Mseme mbwana analima maeneo ya mifugo, tunasema kamata huyo peleke. Lakini wala yeye ukulima hajatumwa na kabila lake, si ndio bwana? Hata anayeweka ng'ombe mashambani hajatumwa na kabila lake. Ng'ombe ni zake, hakuna ng'ombe za jumuiya hapa, wala hatuna mashamba ya ujamaa, si ndio ndugu zangu? Sasa ukiwakuta wale wanaosema kuna vurugu za wakulima na wafugaji, wanataka tu Kiteto ionekane na jina baya sana. Kumbe hawafahamu kwamba kuna wanakiteto wa Kristo wazuri na wa dini zao mbalimbali wanaweza kukutana hapa na wakafanya jambo la kimungu hapa. Na mwisho wa siku, si ni Mungu ndio ametuumba wote wazee? Sasa mgawanyiko wa nini? Ukiwa kiongozi ni kiongozi wa watu wote. Kwani mimi mbunge na kabila langu kuna mahusiano gani? Si ndio? Sasa na wengine wale wanasiasa wale uchwara uchwara hivi, mtu mmoja tu ambaye ana matatizo yake tu akiweka ng'ombe shambani, mtu anakaa anasema mbunge bwana, hao Masai kwa sababu mbunge Masai. Aya. Sasa mimi na mahusiano gani na ng'ombe za huyo mmoja ambaye amekosea? Eti. Eti. Kwa wazee tena sasa wakati natafuta kura walikuwa wananiambia hivi, mnajua njia niliyopita mimi wakati natafuta kura, pengine hamfahamu. Lakini nilikuwa nakwenda mahala watu wamegawanyika. Nikaenda kwenye mkutano mmoja wa hadhara mahala tunatafuta kura. Naambia wazee, mniambie changamoto za hapa. Mzee mmoja akanyosha mkono. Nikajua atasema labda hapa hatuna maji, hatuna umeme. Akaniambia wewe kabila gani?
Nikamwambia mzee, hii ndio changamoto ya hapa. Kabla sijajibu akasema tumeambiwa wewe Masai. Ala, sawa, ni kweli sasa. Akasema bana, tumeambiwa wewe utakuja kutubagua, utakuja sijui ukuta nini, utapeleka maendeleo Masaini tu, sijui mambo mengi sana. Lakini mambo aliambiwa, si ndio? Nikamwambia yule mzee. Lakini akasema ila Losurucha tunamkumbuka. Marehemu mzee Losurucha, na Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Nikamwambia sasa Losurucha alikuwa kabila gani? Masai. Haya, kabla hajakuwa mbunge, wewe ulikuwa unajuaje uzuri wake? Si familia yake tu ndio ilikuwa inajua. Amekuwa mbunge, alafu leo mnasema jina lake vizuri sana. Sasa wewe unataka mimi niwe mzuri, hata hiyo kazi si hujanipa. Sasa unipe, si ndio utajua?